Nifinyange Baba, nitengeneze Yawe, wewe ni muumba mwema, nanyenyekea mbele zako. Nifinyange Baba, nitengeneze Yawe, wewe ni muumba mwema, nanyenyekea mbele zako. Baba yangu, wewe ni Baba yangu, Baba yangu, nanyenyekea mbele zako. Ninashuka chini, nanyenyekea mbele zako.
Mtu wa Mungu.
Amen.
Amen. Kutendea. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zangu ambao wako nyuma ya kamera, Cliff pamoja na Jamaica na Isaya. Mungu awabariki sana. Tunaendelea wote kufanya kazi ya Mungu na tuendelea pamoja kuchochea mbingu. Leo tumeanza kipindi chetu kizuri kabisa cha Heaven Forever, na mtumishi wa Mungu ambaye yuko mbele yetu amemaliza kutubariki hapa. Nitamkaribisha aweze kujitambulisha yeye ni nani, na baada ya hapo tukishamfahamu tutaendelea na mambo mengine. Karibu sana mtu wa Mungu.
Asante sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Nice Marandu. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimeokoka na mpenda Yesu sana sana.
Amen. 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 Tunakushukuru sana Nice Marandu kwa kututembelea na kukubali kufika katika kipindi chetu cha Heaven Forever. Tungependa kufahamu safari yako ya muziki tangu umeanza na mpaka sasa unaendelea kumtumikia Mungu, ulianza lini na mpaka sasa unapoendelea? Karibu sana.
Okay, asante. Safari yangu ya muziki kiukweli ni ya muda mrefu sana. Sikuanza kuimba juzi wala jana. Nimeanza kuimba muda mrefu sana toka nikiwa shule ya msingi. Nimeanza kuimba kwenye kwaya ya watoto. Nimetoka kwenye kwaya ya watoto, nikiwa hivyo mdogo nikaingia kwenye kwaya ya watu wazima. Kwa sababu tu nilikuwa napenda, na kuna mkaka ambaye alikuwa ni mwalimu wangu wa kwaya ya watu wazima.
Ndio.
Aliona kipaji ndani yangu, akaniambia kwa nini usijiunge na kwaya ya watu wakubwa? Kwa hiyo nikajiunga na kwaya, ilikuwa inaitwa DGC. So safari yangu ya muziki ndio ilikuwa imeanza hivyo kiujumla. Kwa hiyo nikaimba kwaya kwa muda mrefu, tulitoaga nyimbo moja ikaiti sana hapo kipindi cha nyuma nikiwa naimba.
Yeah.
Baadaye nikaja nikatanuka zaidi, nikakutana na watu wa Mungu wakina Mabisa, walinishirikisha wazo la timu ambayo ilitaka itengenezwe kwa ajili ya kumsifu Bwana Tanzania, timu ya vijana ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Glorious. So nilikubaliana na wazo lao na mimi nikaona ni opportunity ya kukua, kwa sababu nilikuwa nakutana na vipaji vingi tofauti tofauti. So nikaingia Glorious.
Nice ya, au una uwezo mkubwa wa kuimba, una uwezo mkubwa pia wa kutunga nyimbo, kuandika nyimbo.
Lakini umekuwa katika hali kubwa sana ya unyenyekevu, haujafanya recording au kuharakisha kufanya nyimbo zako binafsi na nini, na ni nini ambacho kilikuchelewesha au ni kwamba ulikuwa unamngoja Bwana?
Okay. Kiuhalisia, mimi nilitamani kutoa kazi muda mrefu sana, lakini asikwambie mtu, katika hizi kazi tunazozifanya kuna changamoto, na kwa sababu pia lengo ni kwa sababu ya Bwana, kufanya kazi ya Bwana, Ibilisi hachoki kukaa hapo kwa ajili ya kupinga. Kwa hiyo mimi binafsi nimekutana na vitu vingi, vikwazo vingi sana katika hii journey yangu ya kufikia hapa nilipo mpaka kuanza. Yaani ni kitu cha kumshukuru Mungu. Si kwamba nilikuwa sifanyi kazi, kuna kazi nilikuwa nafanya mpaka marafiki zangu wengine wananitania like, wewe utakuwa umemaliza kurekodi mpaka hii itakuwa albamu ya 10, lakini hatuoni ukitoa. But mimi naamini katika wakati wa Mungu.
Amen.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. So na mimi si ile spirit ya mashindano sana sina. So wakati mimi naamini kwamba huu ndo wakati wa Mungu ambao ameruhusu mimi nifanye hichi kitu.
Yeah. Amen. Amen.
Yeah. Ingawaje vipingamizi vilikuwa vingi, changamoto zilikuwa nyingi za watu wa production na nini na nini, lakini kuna muda nilikuwa nasikia kama kudondoka, yani like kukaa hapo, lakini Mungu ananitia nguvu tena, nasimama, nafanya tena, nafanya tena hivyo.
Amina, amina. Raha gani ambayo unakutana nayo? Unajua umekuwa ukifanya back vocal kwa waimbaji wengi sana. Ni msanii gani ambaye au ni mwanamuziki gani wa Injili ambaye ukifanya back vocal kwake wewe unajisikia comfortable kuliko kufanya na mwimbaji mwingine? Okay, kweli wote wanafanya vizuri na nini, lakini kuna yule ambaye unajua kabisa kwamba nikifanya back vocal na msanii fulani, kwa kweli huwa anakuwa comfortable na naimba vizuri na nini hivyo. Yeah.
Yani sasa hilo swali lako sijui nieleze kwa namna gani, lakini mimi kwanza na mtu tu mwenye kipaji nampenda. Yaani napenda kufanya kazi na mtu mwenye kipaji yeyote. Nikiona una kipaji kizuri napenda. Lakini zaidi sana mtu ambaye ana utumishi ule. Unajua kuna sote wanaoimba ni wana ile utumishi ndani yao, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo in short napenda kufanya kazi na kaka zangu ambao nimefanya nao kazi, kina Paul Clement, kina Joel.
Ile huduma.
Nashindwa kuweka nani hasa, lakini wote wananibariki mioyo yangu. Kwa hiyo nikifanya kazi nao najisikia vizuri, yani na mimi mwenyewe nahudumiwa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni watu ambao napenda sana kufanya nao kazi.
Amen.
Kuna wengine kina Zoravo, kina Kavishe, napenda sana kufanya nao kazi.
Amen. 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 Yeah. Mungu akubariki sana. Kwa kweli nimeona moyo wa unyenyekevu ndani yako kwa sababu mpaka umekaa zaidi ya miaka 10 sasa, kama zaidi ya miaka 10 umekuwa ukifanya back vocal na katika hali ya unyenyekevu sana mkubwa. Sasa hivi nimeona umefanya kazi mpya, umefanya kazi mpya na naona kabisa sasa uko serious kuingia sasa kwenye huduma ya mwimbaji binafsi. Nataka kujua sasa kwamba nini sasa malengo yako baada ya kufanya kutoa albamu yako, kutoa single yako moja, nini malengo yako baada ya kutoa hiyo nyimbo?
Ya, kwanza napenda niongee kwamba hii kazi niliyoifanya kwangu ni, yani mimi namshukuru Mungu sana, ni mwanzo kwa sababu nimeanza, yani ninatarajia kufanya vitu vikubwa zaidi kwa sababu nina maono nilikuwa nayo tangia hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo issue ilikuwa ni kwenye kuanza. So nimeanza, it's just a beginning. Ila yajayo yanafurahisha.
Yanafurahisha.
Kwa hiyo kuna mambo makubwa zaidi ambayo niko nayo kichwani mwangu natakiwa kuyadeliver kwa kipindi kirefu.
Amen. Yeah. Amen.
Kwa hiyo namwamini Mungu atanisaidia kudeliver kile ambacho amekiinvest ndani yangu.
Amen.
Yeah.
Nice, nataka kuuliza swali moja ambalo nimekuwa nikijifunza kutoka kwako. Mara nyingi sana nikiongea na wewe kwa simu, mara nyingi umekuwa katika hali ya maombi. Unapenda sana kufunga.
Ni nini ambacho kinakusukuma sana kuwa katika hali ya maombi sana, unafunga? Yaani kuna vitu gani ambavyo vinakufanya unakuwa katika hali ya kuomba sana na kufunga, ili hata waimbaji wengine ambao wanakutazama, kwa sababu wewe ni role model wa watu wengi, waimbaji wengi wanakutazama. Sasa nataka kujua siri ya kuomba na kufunga. Ni kuna kuomba lakini pia kuna kuomba na kufunga. Sasa nataka kujua siri ya kufunga na kuomba. Kuna nini hapo?
Mabisa. Naweza nikasema kwamba Biblia inasema tuombe. Yaani nikienda kibibilia, Biblia inasema tuombe bila kukoma.
Ndio.
So nipo katika maandiko, like we have to pray. Lakini pia Biblia inasema ya kwamba kuna mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba.
Na kuomba.
So mimi binafsi naomba kwa ajili ya maisha yangu, lakini siombi tu kwa ajili ya maisha yangu. Najua nadhani ni mahusiano. Unajua prayer ni mahusiano na Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo ninajisikia protected sana, najisikia usalama sana nikiwa karibu na Mungu, nikiwa naomba, najisikia hivyo.
Amen. Amen.
Na kuna direction nyingine mtu unapata kupitia kuwa karibu na Mungu.
Amen.
So kwangu mimi ni kwa nini nafanya hivyo, ni sehemu ambayo najisikia kwamba niko salama na ni sehemu ambayo kuna majibu napata, kuna direction napata. So sitaki kuondoka hilo eneo la maombi.
Amen.
Yeah.
Amina, amina, amina. Ya, ni jambo jema sana kumtafuta Mungu kwa bidii. Ya, unajua hata wanapokusikiliza au kufuatilia, watu wengine wanajifunza, kwa sababu mtu akikuangalia kama hajagundua hiyo siri, anakuangalia una kipaji, unaimba vizuri, una muonekano mzuri. Sasa mtu anajiuliza huyu sasa naomba nini? Lakini kumbe maisha ya maombi, maisha ya kufunga ni maisha ambayo ni lifestyle ya mwamini.
Yeah, tukakoshia.
Kama wewe umeamini na umeokoka, unajua kama mwimbaji kuna vita, kuna vita nyingi sana kwenye uimbaji, kwenye utu unavyofanya. Kwa hiyo usipofanya hiyo pia kuna namna utapita.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kumbe kuomba na kufunga ni jambo jema.
Yeah. Sana, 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 sana.
Amina. Sasa turudi kwenye kazi yako wakati tunaelekea kumalizia kazi yako mpya hii ambayo umeifanya. Unatarajia kufanya media tour ama unatarajia kufanya tour tu baada ya hiyo nyimbo yako kuanze kuzunguka mikoani na nini? Yaani kitu gani umetarget sasa baada ya kutoa hiyo kazi yako?
Kiukweli baada ya kutoa hii kazi, actually media tour nimeshaanza kufanya, yeah.
Shaanza.
So zaidi sana mimi na target kukamilisha EP yangu, na malengo yangu makubwa ni at least kutoa nyimbo kadha wa kadha.
Ndio. Yeah.
So after this, baada muda kidogo kuna nyimbo nyingine nitakuwa nikiachilia. Hayo ndio malengo yangu makubwa. After that ndo labda nitakuwa na hizo swala kichwani mwangu kwamba niwe na tours na nini.
Yeah.
So kwa sababu huu ni mwanzo, ndo najijenga, ndo hivyo. So lazima niweke msingi mzuri hivyo hivyo.
Aha, wakati sasa huu wakati tuko katika hali ya kuingia sasa kwenye uimbaji binafsi kama Nice Marandu, anasimama mwenyewe kama Nice. Utaendelea kufanya back vocal ama utapunguza kidogo?
Yaani hapo ni changamoto. Ila kwa mujibu wa watu ambao nafanya nao kazi, watu ambao wanani manage, wanaitwa Cyberpeak, ndio watu ambao tumekubaliana kufanya kazi.
Ndio. Okay.
Yeah. Vitu kama hivyo ni wameshashauri from the beginning kwamba ni vya kuweka pembeni kwanza, sio kwa ubaya, lakini yeah, kwa ajili ya kujibrand na nini.
Kwa uzuri, kwa ajili ya kujibrand. Yeah.
So to me ilikuwa kama ni ngumu kidogo, lakini kwa sababu nilishazoea hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini yeah.
Yeah, lakini pia hao management pia wanatakiwa wajue kwamba wana manage mtu ambaye tayari shaji brand. Wana manage brand, wanatengeneza brand ambayo tayari ni brand. Kwa hiyo basi wajue tu kwamba wako yeah.
Yeah, sure. Nadhani ni vitu vichache vichache najaribu kuviweka sawa kwangu, yeah.
Ni sawa, naona ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu nadhani pia wakutengeneze kama Nice sasa, kama Nice ya wako, naona ni sawa tu.
Yeah.
Naona ni sawa kabisa. Kwa hiyo ni jambo jingine la kumalizia kabla sijafika la mwisho.
Una mpango gani sasa kwenye kuwa sasa Nice na familia? Una mpango gani na familia?
Kabisa. Actually nina mpango wa kuwa na familia.
Ndio.
Yaani hiyo kila mtu anayo. Kwa mtoto wa kike ya anayo.
Ndio.
Lakini pia mi sipendi sana kukimbilia huko kwa sababu ninaona kuna watu pia wamekimbilia huko, lakini umeona. So na kwenye hili swala seriously namhitaji sana Mungu anisaidie na kunidirect, lakini naamini soon nitaingia huko. Yeah, kwa mpango wa Mungu.
Amen, amen. Amina.
Yeah.
Na tunaomba tu utuimbie kidogo, japokuwa kapela ina nyimbo yako mpya, najua wataichezea baadaye kule, wataiweka vizuri na pia wataalamu wapo. Yaimbe tu kapela kidogo tuisikie kwa ufupi, alafu tutaenda mwishoni.
Nakushukuru Bwana, nakushukuru Yahweh, nakutukuza Baba, wewe ni Alfa na Omega, hakuna kama wewe.
Sawa.
Umenibariki.
Yeah. Hii nyimbo maadhi yake ni maadhi fulani hivi, umeimba kama maadhi fulani hivi ya Nigeria fulani hivi, sijui ni style fulani hivi, nimeona kama ya mbele hivi.
Actually ni idea ambayo nadhani iko sana South Africa huko, ndo mpya mpya hiyo imekuja.
Okay.
So nilipopata hiyo idea kutoka kwa my producer, anaitwa producer Sindwani. Yeah, ndo tukaanza kufanyia kazi.
Okay.
Yeah.
Ya, ni wimbo mzuri sana, wimbo mzuri sana. Nadhani kama watu hawajaufuatilia basi hebu waambie wimbo huu unapatikana wapi na nini ya ili waweze kupata kwa usahihi zaidi, kwa jina gani, majina yako kamili kabisa kwenye platform zote ambapo umeweka.
Alright. Kwanza kabisa mimi kwenye Instagram napatikana kwa jina la Nice Marandu TZ, utanipata hapo. Lakini YouTube pia wimbo huu unapatikana kwenye account ya Cyberpic ambao watu unafanya nao kazi. Ukiandika tu Umenibariki unaupata wimbo. Lakini pia unapatikana katika audio platform zote, karibia zote unapatikana huko. Kwa hiyo ukiandika Nice Marandu Umenibariki utaupata wimbo.
Amen.
Yeah.
Mungu akubariki sana Nice Marandu. Karibu sana hapa Faith Victory. Kama mtu atamani kufahamu na kuangalia nini interview nzima, ataingia kwenye Faith Victory TV. Tunapatikana YouTube vizuri kabisa, lakini hivi karibuni tutapatikana kwenye TV kabisa kule, tutaonekana kwenye ma DSTV mawapi huko ya, lakini kwa sasa tunapatikana YouTube.
Okay.
Kwa hiyo atapata full interview ya Nice Marandu. Karibu sana.
Thank you.
Labda ungependa kuongea neno la mwisho ili tuweze kumaliza.
Neno langu la mwisho ni kwamba napenda kumshauri au kumtia moyo ndugu mtazamaji, like katika kitu chochote ambacho kiko ndani yako, either iwe ni maono au kuna jambo ambalo idea ambayo uko nayo na unaona kama ni idea nzuri, unataka kufanyia kazi, don't give up. Usivunjike moyo na wala usikae hapo, haijalishi kwamba utakutana na vipingamizi kiasi gani. Yeah, just muamini Mungu, fanya tena. Kama ulishindwa jana, amka leo, fanya tena.
Amen.
Yaani mwisho wa siku inawezekana kabisa.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu akubariki.